Kwa jambo kubwa moja la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuijalia kwa mafanikio makubwa ambayo timu yetu ya Yanga African iliyopata katika msimu wa mwaka 2022 2023 kwa kubeba makombe yote muhimu katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo tukaona shukrani zetu za kumshukuru Mwenyezi Mungu tuje kutembelea kituo hiki cha watoto yatima kwa ajili ya kuleta sadaka yetu na kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumuomba kwamba tunakwenda kuanza msimu mwingine sasa, azidi kutujalia kuwapa afya njema wachezaji, viongozi wetu wa Yanga, benchi la ufundi na wengine wote, ili tuweze pia kupata mafanikio mengine katika kipindi kinachokuja. Kwa hiyo tukajikusanya, tukajichangisha, tukapata sadaka hii, tukaweza kuileta katika kituo hiki, na tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba kwa uwezo wake kwamba ili tumelikamilisha vizuri. Tumelikamilisha vizuri.
Naitwa Leticia Augustine Abeli. Nimepokelewa katika kituo hiki mwaka 2014. Nimetokea wilaya ya Misenyi. Mtoto ambaye nimeishi katika mazingira hatarishi. Mwanzoni niliishi na mama wa kambo. Kuishi kwangu na mama wa kambo ni kwamba mamangu aliniacha nikiwa mdogo, hakutokea kuishi na baba kwa vile alizaa akiwa binti. Nikawa nimeishi na mama wa kambo nikiwa na umri wa miaka 12, bibi na babu walifariki, waliokuwa wakinilea wazazi wake na baba. Lakini nimepata neema ya kupitia kwa mtu mwingine aliyetumiwa na Mungu kunifikisha katika kituo cha Tumaini Children Center. Alikuwa ni mtoto ambaye alikuwa akilelewa hapa, ambaye alinipata kule mitaani kutokana na changamoto na matatizo niliyokuwa nayo, akanifikisha katika kituo hiki. Namshukuru Mungu. Uongozi wa kituo ulinipokea. Sister Adventina Kiamanywa aliweza kunipokea na kunilea katika kituo hiki. Namshukuru Mungu kwa kuendelea kupokea baraka za wageni ambazo zinaendelea kuonekana katika kituo hiki, hasa kwa siku nzima hii ya leo ambayo Mungu imempendeza kupatia baraka za wageni. Tunamshukuru, tunashukuru kwa msaada ambao tumeupokea kutoka kwenu timu ya Yanga. Mungu awabariki, awatangulie, awe dereva wa kila kitu mnachokifanya katika maisha yenu. Vitu hivi ambavyo tumevipokea vinatusaidia kwa kiasi kikubwa sana. Maana hapa kituo kina uwezo wa kutunza watoto 60, lakini unakuta pengine wamezidi hadi 61. Huu msaada wa chakula ni muhimu sana, maana chakula ni muhimu katika kituo hiki. Kitu cha kwanza ni muhimu sana katika maisha yetu ni chakula, maana binadamu hawezi kuishi bila kula na mavazi ambayo
Kituo ambacho kinahudumia watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi katika manispaa ya Bukoba na sehemu nyingine, senta za karibu karibu. Tunazunguka huko mitaani, wakati mwingine tunaweza tukaamka asubuhi saa 10 tukazunguka huko sehemu ambapo tumesha baini kwamba wanakuwa katika maeneo hayo. Kwa hiyo tunatembea, wakati mwingine tunakuta wamelala barazani kwenye baraza, lakini wakati mwingine tunawakuta wengine kwenye majumba ya watu, wengine wamefanyiwa labda ukatili na nini na nini, tunaletewa kwa sababu wengine tunashirikiana na, wakati mwingine tunashirikiana na polisi, kuna wengine wanaoletwa na serikali, ustawi wa jamii wanawaleta hapa, tunawatunza ambao wamepata shida mbalimbali. Kwa hiyo ndio tunaokaa nao hapa na tunapowapokea hapa tunafanya kazi ya ushauri, maana wengine wanatoka kwa labda kwa malezi ambayo yamewafanya waathirike kisaikolojia, ambapo wanashindwa kuishi katika familia na kuwa watukutu, ambapo unakuta wanakimbia kwenda wapi? Kwenda mjini. Kwa hiyo tunafanya kazi ya kuwashauri.
Ni jioni Jumatatu, umemaliza kazi, umechoka, unachowaza ni kimoja tu.
Nirudi sasa nyumbani nipumzike, maana kwa uchovu huo hata dada sizitaki.
Unacheki mfukoni, una buku 5 tu.
Hii itatosha kweli kuita bajaji?
Unachukua simu, ukicheki kwingine kote wanadai buku 6.
Jamani, mbona wao wana bei hivyo?
Mara unacheki Chapride, unakuta imelenga mle mle, una request inafika, na kwa usalama uliozidi viwango unafika mpaka nyumbani. Kwa sababu ya Chapride, siku yako imeisha vizuri bila stress. Utaacha kuita Chapride tena kesho. Download application ya Chapride kupitia Play Store au App Store ufurahie usafiri wenye gharama nafuu kuliko wote Tanzania.